Madereva wote nchini ni marufuku kuendesha chombo cha moto barabarani ukiwa umelewa. Hii ni kauli iliyotolewa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP William Mkonda. Kutokana na marufuku hiyo, amewaagiza wakuu wa usalama barabarani wa mikoa na wilaya nchini kuwapima ulevi madereva wanaopita katika himaya zao ili kuwabaini madereva walevi, na endapo watambaini dereva yoyote mlevi basi wasiwe na muhali wala huruma kwa dereva mlevi. Anatakiwa kumchukulia hatua kali za kisheria ikiwemo onyo kali, faini ya notification au kuwaandalia mashtaka na kuwafikisha mahakamani. Kamanda anataka Tanzania isiyokuwa na ajali yoyote, na inawezekana kama kila mtumiaji wa barabara atatii sheria za usalama barabarani bila shuruti. Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025 majira ya saa 6 na dakika 15 mchana kulitokea ajali ya kugonga gari aina ya daladala na kusababisha majeruhi wanne. Ajali hii ilisababishwa na dereva aitwaye Omari Athumani, umri wake miaka 37, mkazi wa Tanga Muheza, mwenye leseni nambari 4002491334, akiwa anaendesha gari aina ya lori yenye nambari za usajili T978 DPR na tela yenye nambari za usajili T967 DNZ. Dereva huyo alipofika kwenye mataa ya Mwenge Kinondoni, aliendesha lori hili kwa njia ya uzembe na kusababisha ajali ya kuligonga gari aina daladala na kusababisha majeruhi ya watu wanne, na majeruhi wote walipelekwa katika hospitali haraka kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Baada ya ajali kutokea, kaimu mkuu wa usalama barabarani mkoani Kinondoni ASP Julius Mangure alipima ulevi wa dereva huyu kwa kutumia vifaa vya kisasa vya jeshi la polisi vya kupima ulevi, na matokeo yake aligundulika kuwa na kiwango kikubwa cha ulevi wa miligramu 137 kwa kila kiwango cha mililita 100 ya damu katika mwili wake. Kiwango hiki ni kikubwa sana na hupelekea dereva kutoruhusiwa kuendesha chombo chochote cha moto barabarani.
Omar Athman, Omar Athman tumempima na tumekuta ana kiwango cha pombe kingi 137, ambacho kwa dereva hairuhusiwi kuwa na kiwango kama hicho cha pombe. Ni kiasi kikubwa ambacho kinaweza kuleta madhara muda wote barabarani. Na hiyo tumemuonesha na hicho kiwango amekishuhudia, ambacho kwa mashine kutokana na mwanga sio utasoma kama inaonekana.
Kiwango cha kimataifa kuhusu ulevi kinachotakiwa ni miligramu 0.08 kwa kila kiwango cha mililita 100 ya damu katika mwili wake. Dereva huyu atafikishwa mahakamani haraka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP William Mkonda anawataka madereva wote nchini kuacha mara moja tabia ya kuendesha vyombo vya moto wakiwa wametumia aina yoyote ya kilevi, kwani watapimwa ulevi muda wote wakiwa barabarani. Na dereva yeyote atakayebainika kuendesha chombo cha moto akiwa amelewa, anaelekeza kuwa atakamatwa, atawekwa mahabusu na ataandaliwa mashtaka na kufikishwa mahakamani ili sheria zichukue mkondo wake. Kamanda anawataka madereva wote nchini kuendesha salama ili wafike salama.